Kama nilivyokuambia, nyumba yenyewe ndio hii hapa ndugu yangu.
Ni kali, ni kali.
Nyumba ambayo sasa hivi kwa kipindi cha mvua hichi hamna mambo sijui nyumba ijae maji, nyumba geti safi. Usijali. Tutakupakia rangi.
Kutu hizo kutu zimepona.
Ndugu yangu nakupakia rangi. Nakupakia rangi. Usijali.
Sawa dalali. Jambo moja. Maana nyumba kama vile ilikuwa nyumba hii haitumiki kitambo, haitumiki. Shida nini?
Si ndio maana nakwambia yule aliondoka miezi 6 iliyopita, ndio maana unaona hapo. Usijali, tutakulimia vizuri tu. Tutakulimia wewe, usiwe na wasiwasi, ondoa shaka.
Na maandishi haya vipi haya maandishi?
Hayo epuka. Hapo usijali, kuna muni tu, unajua vijana wa siku hizi wamechora chora. Hapa nitakupigia rangi. Wewe usijali, tuweke kianzio tu kama unacho, niachie hata 10,000 tu nipate nauli ndugu yangu. Unajua joto hili. Niachie tu 10,000 nipate nauli. Kesho unakuja hapa. Kesho unakuja ndugu yangu. Nipatie tu 10,000 hiyo ndugu yangu.
Hebu kwa subiri. Mbona ndani hatujaingia ndani?
Wewe usijali, yani usijali mpaka hapa nimekufikisha ndugu yangu, niamini. Hapo unaingia geti.
Kwa mimi nakuamini sawa.
Sawa.
Alafu je, kitambo ja.
Mimi kazi Dalali Mnyalu ndo mimi.
kitambo sana.
Ulizia kote. Wewe usijali ndugu yangu, niachie kwanza hiyo.
Kwa sasa hivi kwanza namba simu hujanipa wewe.
Usijali, mimi nitakupa ndugu yangu. Sisi tunakutana hapo kijiweni baadaye nitakupa. Wewe baadaye njoo baadaye hapo, wewe nitoe hiyo hapo nika au mengine hapo.
Sasa kijana, ila kazi uliyofanya nzuri sana. Nimeipenda.
Hii nyumba asikwambie mtu, zunguka mtaa huu kama hujapata hii nyumba.
Wapi? Mbona hivyo? Vipi?
Nakuja, jiongeze na mjini hapo.